Hello guy, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya, na kama mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri zaidi. Na leo nitazungumzia kuhusiana na mtoto kucheka ama kulia akiwa usingizini. Nadhani watoto wengi wana hiyo tabia ya kucheka ama kulia akiwa usingizini. Aidha anaweza kalia kwa sauti ama akacheka kwa sauti, lakini pia mara nyingi huwa wanalia kwa kitendo ama kutabasamu tu. Kama ni kucheka huwa anatabasamu, lakini kama ni kulia huwa onyesha ishara ya kulia kwa kukunja sura na kuogopa. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mtoto huwa anafanya hivyo. Sasa leo ninaenda kukujuza ni kwa nini huwa mtoto anafanya hivyo. Mtoto huwa anafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, lakini tukianza na sababu ya mtoto kucheka akiwa katika usingizi kuonyesha ishara ya tabasamu, huashiria jambo zuri na jambo la heri, kwa sababu mtoto huwa anaweza kuona kitu ambacho wewe mtu mzima huwezi kukiona. Mtoto anaona kitu ambacho mtu mzima hawezi kukiona. Na ni kwa nini mtoto huona kitu ambacho wewe huwezi kukiona? Ni kwa sababu hawezi kusema alichokiona. Na hii hutokea kwa watoto ambao wamezaliwa mpaka kufikia umri wa miezi 10. Lakini mtoto akishafika mwaka mmoja kuanza kusema mama, hawezi kuona tena hivyo. Hii ni kwa sababu anaweza akasema neno kama dudu, mama dudu au kitu gani. Yaani hawezi kuona tena, lakini huwa anaona kwa ishara nyingine. Mtoto huwa anaweza kuona mambo makubwa. Lakini tunapoona mtoto anatabasamu katika usingizi ama kucheka, huwa anaona jambo zuri la heri, anaona maono mazuri kuhusu wazazi wake, anaona mambo mazuri. Lakini tukija kwa upande mwingine, mtoto kulia ama kushtuka katika usingizi huwa ni ishara mbaya. Pengine huwa ni ishara mbaya katika familia yake, huwa ni ishara mbaya kwa wazazi wake, lakini pia huwa ni ishara mbaya kana kwamba kuna jambo ambalo linamfata ama kana kwamba kuna jambo ambalo linamzomea, yaani jambo hilo huwa linamkera ama huambiwa mambo ambayo si mazuri. Pengine anaweza akaambiwa jambo ambalo si la heri kuhusu wazazi wake na akawa ametoa sura ya kukunja uso, ametoa sura ya kuweza kuchukizwa na jambo hilo, na wakati mwingine huweza kujaribu kulia akiwa usingizini ama kuonyesha sura ya masikitiko. Lakini pia jambo lingine, mtoto anapolia usingizini ama kushtuka shtuka usingizini huweza kuashiria ya kwamba sehemu aliyopo si salama, yaani sehemu aliyopo sio salama, pengine kukawa kuna jambo baya, lakini hutegemea na muda ambao mtoto ameweza kulia usingizini. Pengine ni usiku sana, hasa wakati wa usiku pia jambo hilo huweza kuwapata watoto, lakini mara nyingi kama ni mchana mtoto ameweza kulala akawa anatabasamu, jua ameashiria jambo la heri, lakini akiwa analia jua kuna jambo baya, lakini pia sehemu aliyopo sio salama ama sehemu si salama. Lakini pia usiache kumlaza mtoto wako kifudifudi. Tunasema kifudifudi, yani tumbo kuangalia chini ni kifudifudi. Inapendeza sana mtindo huu wa kuwalaza watoto wakati wamelala, kwa sababu kumlaza mtoto hivyo hakuwezi kumpata na jambo ambalo ni baya, hasa jinamizi ama shetani wa usingizi. Kwa hiyo unapomlaza mtoto chali, yani kichwa chake kinatazama juu, mara nyingi anaweza akapatwa na hali kama hiyo ya kulia usingizini ama kucheka na kulia usingizini kwa wakati mmoja. Anaweza akacheka na kulia usingizini, lakini kwa wakati huo tunasema kwamba ni ishara ambazo huwapata watoto. Usisahau kusubscribe katika channel ya Maya ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na elimu maisha kama siku ya leo niliyokufunza, lakini pia kupitia urembo, tiba asilia pamoja na mahusiano na mambo yakawa matamu zaidi. Thank you guys.